Bwana, moja kati ya habari zinasema hivi: mashabiki wana la kujifunza kwa Waarabu. Ni lipi hilo? Hebu tuangalie habari hii. Inasema kuna kubwa zaidi tuliloliona na linafaa kuigwa na mashabiki nchini ni namna walivyojitoa katika kushangilia timu yao muda wote wa mchezo. Mashabiki wa soka nchini wamekuwa wakiujaza kumradhi uwanja inapokuja michuano mikubwa ya Afrika, lakini wengi wamekuwa ni watazamaji tu na sio mashabiki. Namna hiyo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Anasema kwenye mchezo wa Raja dhidi ya Simba na mingine inayohusishwa timu hizo za Waarabu, mashabiki wao wamekuwa wakiimba na kushangilia timu zao muda wote na hivyo kuleta hamasa ya kupambana kwa nyota wao. Hii inasaidia kuifanya timu pambane na hata kuipa uoga timu pinzani na hivyo kujikuta ikipoteza mchezo, sio eh? Lakini baada ya mchezo wa juzi Jumamosi wa Al Ahly ya Misri dhidi ya Al Hilal ya Sudan, kocha wa Al Hilal Florent IBENGE aliojiwa alikiri moja ya sababu za kichapo cha mabao 3-0 ni mashabiki wa Al Ahly waliofurika kuisapoti timu yao na muda wote walikuwa wakishangilia na kuivuruga timu yake na kukubali kichapo cha mabao 3. Lakini anasema ndio maana tunasema kuna mengi ya kujifunza kwa mashabiki wa soka nchini kutoka kwa wenzao wa kimataifa yaliyoendelea kuingia uwanjani si tu kushangilia mechi bali kuwapa sapoti kubwa kwa kushangilia muda wote na si tu kushangilia matokeo ya mwisho. Habari imeishia hivyo. Sawa, hii ni Talent TV na kukumbusha pia kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Mshana, ukiniita Ali Swale pia utakuwa hujakosea. Na kukumbusha pia unaweza kutufuatilia huko Instagram kwa updating za michezo na burudani. Asante na kwaheri.